Mwaka huu tulikuwa tuna masharti kama 10, Mheshimiwa mgeni rasmi. Sharti la kwanza tulisema mwaka huu mabinti ndio waje kuwaombea hao waume zao watarajiwa, na wanawake walijaa sana ofisini, kwa sababu baadhi ya vijana wanawawekea usiku mapenzi ya miaka miwili mitatu, tunadanganyana, binti anataka kuolewa, anataka kuolewa, bwana anamwambia sina uwezo, sina uwezo. Wanawake wamekuja kwa wingi katika ofisi zetu, wanakuja kuchukua fomu za maombi kwa ajili ya wachumba zao. Kwa hili, kwa sharti la kwanza, anayekuja kuchukua fomu ya maombi awe binti mtarajiwa na asiwe huyo mwanaume. Sharti la pili lilikuwa anayetaka kusaidiwa katika jambo hili awe Mtanzania, kwa sababu taasisi pia ni ya Kitanzania na inalenga kuwasaidia Watanzania. Sharti la tatu tulisema huyu mwanaume anayetakiwa alipiwe mahari awe hana mke kabisa, bachelor, asiwe kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi level city, ana wake wanne, au Shekhe Alhadi Musa Salum ndugu yake level city, wasiwe kama mashekhe hao. Kwa hiyo akija mtu anataka kuongeza mke, mheshimiwa mgeni rasmi, tunamwambia hapana, wewe huna tatizo sana, tayari una mke. Kwa hiyo moja ya masharti yetu, anayetaka kusaidiwa kulipiwa mahari ahakikisha hana mke kabisa, ni bachelor. Hili ni sharti letu la tatu. Ama sharti la nne tumesema anayetaka kusaidiwa kulipiwa mahari awe tayari amekwisha anza hizi process na amekwisha posa, anania kuoa siku nyingi, anakwama kwenye mahari tu. Huyo yuko serious, tumwezeshe, kuliko yule ambaye anakurupuka baada ya kusikia tangazo letu. Huyu atakuja kumwacha binti siku yoyote. Sharti la tano, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka, mwanaume awe ana chanzo cha kupata riziki. Hatutaki kumwozesha mtu ambaye hana kabisa hata kibarua, atamlisha nini? Atampa taabu. Hata dini yetu ya Uislamu imekataza hilo. Mtume wetu anasema kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaul, yatosha mtu kuchuma madhambi pindi atakapokuwa anaitelekeza familia yake. Kwa hiyo tukasema vijana, hakikisheni muwe mna kibarua. Maana yake nini? Hawa wote hawa wana vyanzo vya kupata riziki, shilingi 2-3. Kinachowashinda nini sasa? Kinachowashinda pesa za mkupuo, mahari za pamoja. Hizo ndizo zilizokuwa zikiwashinda. Tukaja na sharti la sita, mheshimiwa mgeni rasmi, anayetaka kusaidiwa na taasisi Al-Hikma Foundation awe amechukuliwa fomu na mwenzake na aijaze na airejeshe. Sharti la saba, awe amefanya usaili, kwa sababu tulikuwa tuna usaili. Tumegundua kupitia katika interview mbalimbali na usaili mbalimbali, baadhi ya vijana wana matatizo ya akili, hatuwezi kumwozesha, tunawapiga chini. Na niliona tangazo la Profesa Kabudi kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi asilimia 35 ya vijana wanavuta bangi, wamedata. Sasa katika interview, mheshimiwa mgeni rasmi, unazungumza na mtu unamwona maskini bwana, kumbe mgonjwa wa akili. Sasa hatuwezi kumwezesha. Tunataka binti aolewe mwanaume na mwanaume ambaye yuko timamu, na ndio maana tukaweka interview au usaili. Sharti la nane, mheshimiwa mgeni rasmi, awe tayari ndoa yake ifungwe pamoja na wenzake kama hivi leo. Ambaye hatokuwa tayari, anataka akaolee katika msikiti wake maalumu au nyumbani kwake au kijijini kwake, huyu ameshindwa katika jambo hili. Sharti la tisa, awe amethibitishwa na imamu wa msikiti anaotokea, aseme huyu namjua, ampe barua, au mwenyekiti wa serikali za mtaa anapotokea. Mwisho tukasema ya kuwa walii, baba wazazi, baba mzazi wa mabinti au baba wazazi wa mabinti akubali naye ndoa hii ya binti yake ije iozeshwe kwa pamoja na wenzake.
Kuna waliokataa, wanasema binti yangu yuko tayari aolewe, lakini desturi na mila za kwetu aje akunje goti nyumbani kwangu. Haya mambo kufungusha fungusha ndoa ya pamoja sisi hatutaki. Na sisi tukamwambia samahani, sharti mojawapo limekushinda. Kwa hiyo hawa 130 ambao leo unawaona wamekubaliana na masharti haya na ndoa za pamoja zimeweza kupatikana kwa pamoja.
توج مولانا مسعاها بالقرآن فطاب شذاها، لتظل مسابقة كبرى في العالم قد شع ضياها. Oh my Lord, be with us all, to bless us is our goal. With Quran in our hearts, we'll find a way and never fall.
بارك ربي خير سباق من نور الدين السباق.
بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
جمهور بقلوب حرة تنتظر الأهداف الكبرى، بقلوب تتنافس تتلو ترقى في الدنيا وبأخرى.
من يؤت الحكمة يؤتيها للناس وبرا يهديها.
فيد بصنائع معروف تزرع حبا أثمر فيها.
وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan. Naam, hiyo ilikuwa Qur'ani ya ufunguzi kutoka kwa Al-Akh Al-Ustadh Abdurrahim Abubakar Mas'ud.
Shekhe wote na wageni mbalimbali tayari wamekwisha wasili na anayesubiriwa kuwasili hapa, na huyo ndio ambaye anawasili ni waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Patrobas Katambi, ambaye gari lake linafika kwa hivi sasa kama ambavyo unavyotazama kupitia kifaa chako ambacho unatazamia. Na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Patrobas Katambi ndiye ambaye atakayekuwa anaelekea kushuka kwenye gari, na yeye ndio mgeni rasmi katika tukio hili, akipewa heshima ya kuwa miongoni wale ambao watakaoliongoza jambo hili ambalo kwa hakika ni jambo la kihistoria. Anapokelewa na Rais wa Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Ahdal, lakini pia amefika kwa moja ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Sheikh Alhad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. صدق الله العظيم.
Waheshimiwa meza kuu, kwa nafasi zenu mbalimbali na kwa heshima zenu mbalimbali, na kwa kuwa MC wetu amewatambua nyote kwa majina na kwa nafasi zenu, basi kwa ajili ya kuokoa muda niseme tu ya kuwa itifaki imezingatiwa. Ningeliwaomba wasimamizi wa ukumbi watuwashie tena taa, kwa sababu nina maelezo machache ambayo nataka kutoa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, ili upate walau picha ndogo ya jambo hili ambalo leo limefanywa na taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation. Nikishatoa haya maelezo machache, ndipo nitaomba sasa kuiruhusu documentary ambayo itakuwa inaeleza safari nzima ya suala hili la ndoa 130. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Al-Hikma Foundation ni taasisi ambayo imesajiliwa chini ya wizara yako na chini ya idara ya usajili, chini ya msajili wetu na mlezi wetu mkuu kaka yetu Emmanuel Kihampa. Na alhamdulillah ni taasisi ambayo inajitahidi kufata taratibu zote za kinchi, na kwa kuwa ni taasisi ya Kiislamu pia inafata taratibu za dini yetu pia. Wazo hili la kuwasaidia vijana ili kuwawezesha katika kuuaga ukapera na ubachela Hili wazo limezalika kutoka katika yale mashindano ya Qur'ani tukufu ambayo yanafahamika kuwa ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni, ambayo hufanyika kila mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru. Watoto wa mjini wana msemo, wanasema baada ya watani wa jadi Simba na Yanga, waliojaliwa kujaza viwanja vile ni taasisi ya Al-Hikma Foundation katika yale mashindano yake makubwa. Kwa kuwa jamii yetu ya Kiislamu na ya Kitanzania imekuwa na imani kubwa sana na taasisi hii, rais wa taasisi huyo uliokaa naye pembezoni mwako Sheikh Sharif Abdul Qadir, ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiukoo, amekuja na idea akasema, hawa hatuwezi kuwalipa sisi, huwa tunawaita kuja katika viwanja hivyo, wanatuitikia bila ya kuwapelekea magari wala kuwapa nauli wala chochote. Kwa nini kila mwaka tusitangaze kufanya jambo kwa ajili ya jamii yetu? Ndipo fikra likaanza mwaka 2023 kwa agizo lake kama rais wa taasisi. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa taasisi nilisimama na kutangaza mwaka 2023 ya kuwa tutaozesha vijana 70, ambapo gharama za mahari zao zote na suala zima la ndoa kama unavyoona, ukumbi, mavazi, chakula, vinywaji, makameraman, kila kitu tumekuwa ni wenye kubeba sisi. Kisha tukaingia ndani ya mwaka 2024 tukiwa kule kule kwa Mkapa, tukatangaza tena na mwaka huo tutaozesha vijana 100, jumla wakawa ni 170. Mwaka 2025 ambapo ni mwaka jana, Mwenyezi Mungu ametujalia na kutufungulia zaidi, tukaozesha vijana 200. 100 tukapeleka nchini Burundi jijini Bujumbura, na 100 tukazibakisha hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo utaona 2023 tuliozesha vijana 70, 2024 tuliozesha vijana 100, 2025 tukaozesha vijana 200. Na mwaka huu ikiwa ni mwaka wa 4 mfululizo na ni mara ya tano, ndoa ya tano, tumeozesha mbele yako ndoa 130, ambapo hadi sasa idadi ya vijana tuliojaliwa kuwasaidia na kuwawezesha katika suala zima la kuwaozesha na kuwalipia hizi gharama ni vijana 500. Ukichanganya na hao wake zao, maana yake hadi sasa tumewezesha kuozesha vijana 1000, kwa sababu bwana harusi hawi bwana harusi mpaka na bi harusi awepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niseme leo kwa nini taasisi ya Al-Hikma Foundation imependa kufanya jambo kama hili. Mosi, ndoa kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi ni ibada kubwa sana, na Mungu wetu, mlezi wetu na muumba wetu huwa anaipenda ndoa kuliko maovu na machafu. Lakini tumekuja kugundua vijana wengi wa Kitanzania wako tayari kuoa na kuuaga ukapera na ubachela. Tulichogundua vijana wamekosa pesa za mkupuo, mahari za pamoja. Ndipo tukaona kumbe linawezekana. Lakini miongoni mwa sababu pia ni kutaka na sisi kuchangia katika jamii yetu kupunguza maovu na machafu. Kubwa kuliko, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndoa hupelekea kulinda maadili yaliyo mema katika nchi na katika jamii. Leo ukiangalia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu amekujalia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuamini na amekukabidhi wizara nyeti kama hii, na sisi tunamwomba Mungu akusimamie, akusaidie ili uweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na kutusaidia Watanzania kwa ujumla kupitia wizara yako. Wewe unajua miongoni mwa mmomonyoko wa maadili huenda ukosefu wa ndoa pia hili linaweza likawa linachangia. Vijana wengi leo ambao wanashinda mitaani, panyarodi, pakarodi sijui, panyabuku sijui, wengi ukiwaangalia ni vijana waliokosa wazazi wawili wa kuwalea. Na katika nchi yetu kuna mtihani mmoja. Wanaume wengi tuna uhodari wa kuzalisha wanawake kisha kuwatelekeza. Watoto wengi hivi sasa wanalelewa na mama zao. Wamama ni wanyonge, wamama ni madhaifu. Wakati mwingine ulezi unaweza ukawashinda. Watoto wakishakuwa mabarobaro, wakishakuwa watu wazima kidogo, wanawazingua mpaka mama zao, hawawasikilizi. Mwisho utaona mmomonyoko wa maadili unakuwa ni mkubwa, vijana wasiosikia la mkuu wamekuwa wengi. Sisi kama taasisi ya Al-Hikma Foundation tumeona miongoni mwa sababu na vyanzo vizuri vya kupunguza mmomonyoko wa maadili katika nchi ni kuwezesha ndoa kwa wingi na kwa wingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikwambie ya kuwa hili jambo sio jambo jepesi, kwa sababu mchakato wake huwa tunauanza muda mrefu. Kwa mfano, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, katika mashindano ya Qur'ani tulipotangaza safari hii tutaozesha vijana 130, tukawawekea tarehe ya kuja sasa kuchukua fomu za maombi. Vijana waliokuja na waliojitokeza ni maradufu ya hawa waliopatikana. Hii nini maana yake? Maana yake vijana wengi wa Kitanzania wako tayari kuingia katika swala nzima la ndoa, lakini wamekosa watu wa kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jambo hili huwa hatulipeleki kiholela, tunalipeleka rasmi, kwa sababu kwa Tanzania, na sisemi kwa fahari kwa sababu tumekatazwa kujifakhiri na kujisifia, kwa Tanzania ni taasisi ya Al-Hikma Foundation ndio ya kwanza iliyoanzisha suala zima la kufungisha ndoa za pamoja. Na kwa sababu huu ni mwaka wa 4 na ni awamu ya 5 au mara ya 5, tumejaliwa kupata uzoefu au experience kidogo. Katika sasa uzoefu tulionao, huwa hatumuozeshi kila mtu, bali huwa tunaweka vigezo na masharti katika kuliendea jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima sasa naomba niruhusu dokumentari fupi au makala mafupi yanayoonyesha mchakato ulivyokwenda, vijana walivyohangaika kwenda kupeleka mahari, mahari zingine zilikuwa ni furniture na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo naomba sasa vijana kule kwenye control room, naomba mtuashie documentary na ruksa sasa mtuzimie taa ili mheshimiwa mgeni rasmi walau apate walau kifilamu kidogo namna mchakato wa jambo hili lilivyokwenda. Karibuni sana. Hadi hivi tunapozungumza, Al-Hikma Foundation imekwisha ozesha vijana 370, na mwaka huu rais wa taasisi anasema tutaozesha 130. Takbir!
Takbir!
Ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Hii ilikuwa ni moja ya ahadi iliyokuwa ikisubiriwa kwa bashasha za nyoyo na macho matumaini, mithili ya mwenye safari ya baharini anayesubiri kuiona taa ya mwisho wa pwani baada ya usiku mrefu wa mawimbi na dhoruba. Ni jambo la yaqini na wala siyo yamkini. Ahadi hii imewatabasamisha mabwana harusi tarajali na mabibi harusi tarajali wakati huo, na kuwaamsha ari ya uoaji mithili ya mvua ya kwanza inavyoamsha shauku ya mkulima baada ya kipindi kirefu cha ukame. Baada ya kutolewa ahadi hiyo, kama ilivyo ada, wengi walisubiri kuona kama maneno yale yangelipata miguu ya kuyatembeza na mikono ya kuyatekeleza. Siku zikapita, wiki zikafuatana, na macho ya wengi yakabaki kuelekezwa Al-Hikma Foundation, wakisubiri kuona Hatima ya ahadi ile iliyowasha taa ya matumaini kwa wengi. Hatimaye wakati wa vitendo ukawadia. Al-Hikma Foundation ikaianza safari rasmi ya kuitekeleza ahadi hiyo kwa kufungua dirisha la usajili na kutoa fomu kwa waliokuwa wakitamani kunufaika na nafasi hizo za ndoa. Na safari hii mambo hayakuwa kama ilivyozoeleka katika miaka iliyopita. Kwa mara hii waliotakiwa kuja kuchukua fomu walikuwa ni mabibi harusi tarajali kuwachukulia wenza wao tarajali, ishara kwamba hamu ya kuifikia fursa hiyo ilikuwa imevuka mipaka ya kawaida kwa pande zote. Zaidi ya watu 200 walijitokeza kwa shauku kubwa kuwania nafasi hizo. Hata hivyo, baada ya mchakato wa uchambuzi na uhakiki wa vigezo, ni watu 130 pekee waliofanikiwa kufuzu na kuingia katika orodha walionufaika na ahadi hiyo.
Tunatazama sekta nyingi. Kwanza tunamwangalia mtu hata kisaikolojia kwamba yuko vizuri, lakini pia tunaangalia swala pia la afya yake kwamba yuko vizuri, kwa sababu tunapoongea na mtu hapa tunagundua vitu vingi sana, kuanzia afya ya kimwili mpaka afya ya kiakili tunaweza tukaifahamu kutokana na sisi kukaa naye hapa kwa muda huu mchache ambao tunao.
Kuhitimishwa kwa zoezi la usaili ikawa ndio mwanzo wa mipango na mikakati ya kuifanya tafrija hii, lakini kama ifahamikavyo, kufuzu kwa watu 130 hakukuwa mwisho wa safari, bali ndio ilikuwa mwanzo wa hatua nyingine iliyobeba uzito mkubwa zaidi, kwa sababu ndoa haisimami kwa ahadi pekee, bali hukamilishwa kwa kutimizwa masharti yake. Ndipo kamati ya ndoa chini ya Al-Hikma Foundation ilipoanza safari ya kupeleka mahari kwa watarajiwa wa ndoa hizi, safari ambayo haikuwa ya kawaida wala ya kukamilishwa kwa kukaa ofisini. Magari yakawashwa, safari zikapangwa, wajumbe wakaanza kuikata Dar es Salaam kutoka pembe moja hadi nyingine, wakibeba amana ya kutekeleza ahadi iliyotolewa mbele ya umma. Si Dar es Salaam pekee iliyoguswa na safari hiyo, kwani baadhi ya watarajiwa walitoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Pwani, ambapo huko kamati ilifika, lakini pia kwa wale mawalii ambao walikuwepo Dodoma, Singida, Mwanza, Morogoro, Tabora na Kigoma. Wengi wao walituma wawakilishi wao hapa Dar es Salaam kupokea mahari kwa niaba ya familia zao, hatua iliyopanua zaidi wigo utekelezaji wa ahadi hiyo. Kule ambako mahari ilipangwa kwa fedha taslimu, fedha hizo zilikabidhiwa kwa utaratibu maalum, na kule ambako makubaliano yalihusisha samani za ndani, napo watu waliibeba mizigo na kuifikisha ilipokusudiwa. Ilikuwa ni safari ndefu ya jasho na kujitolea, safari iliyoonyesha kuwa wakati mwingine ahadi njema huhitaji miguu ya kutembea, mikono ya kubeba na watu wa kusimamia hadi ifike salama kwenye mlango anayehusika. Ni ukweli usiokanushika kuwa faraja inayopatikana kwa wanandoa hawa hukosa kadiri wala kiasi, faraja ambayo ni adimu kupatikana sokoni, haikuuzwa wala kukopeshwa, lakini Al-Hikma Foundation waliitoa bure buleshi kwa wanandoa hawa, na hizi ni sauti zao baada ya mahari kufikishwa sehemu husika.
Mahari imefika, tunashukuru alhamdulillah, tumetolewa mahari kwa uwezo Mwenyezi Mungu, jambo letu limefika.
Kwa hili shukrani nyingi sana kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Mwenyezi Mungu awazidishie riziki, muwe na moyo huo huo wa kuwasaidia watu. Asanteni sana.
Baada ya zoezi la mahari kukamilika, safari ya ndoa hizi haikuishia kwenye makabidhiano na taratibu za kifamilia pekee. Ikafuata hatua nyingine muhimu, hatua ya kujenga maarifa kabla ya kujenga makazi. Kupitia semina maalum iliyoandaliwa na Al-Hikma Foundation, watarajiwa wote wa ndoa hii walikutanishwa chini ya paa moja ili kupewa mafunzo yatakayokuwa taa ya kuongoza katika maisha yao mapya. Na hapa mashehe wakawafunda kwa dhati na kwa uwazi, wakiwakumbusha haki na wajibu wa kila mmoja, misingi ya mapenzi, saburi, mawasiliano na namna ya kuijenga ndoa inayosimama katika misingi ya dini na maadili.
Ukiwa umeoa, umepata mke wa kikweli kweli, umechagua vizuri, maana ukichagua vibaya utakuja kusema ndoa ni mbaya. Na wewe mwana wa kike nawe umetulia ukachagua mume vizuri, utatulia tu na utapata raha. Na hakuna kitu cha kumtuliza mume zaidi ya mke, na hakuna kitu cha kumtuliza mke zaidi ya mume.
Mwanamke mwema hazaliwi tu, mwanamke mwema anaandaliwa na kujengwa na mwanaume. Haitowezekana kumjua tabia zilizo kamili, uhakika wa mwanamke alivyo, mpaka umuoe uishi naye.
Enyi wanaume, ikitokea wake zenu wakawachukiza nanyi mkawachukia, mfanyeje? Piga chini? La, acheni jazba vijana. Habari ya piga chini hilo alimo. Wakiwachukiza msiwapige chini, wakiwachukiza msiwaache, wakiwazingua msiwazingue, bali fanyeni subira.
Qur'ani inasema fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Huenda mkalichukia jambo, kumbe Allah ndani yake kalijalia kheri nyingi sana.
Ikiwa watu hujulikana kwa tabia zao, basi miti hujulikana kwa matunda yake, na Al Hikma Foundation hujulikana kwa mambo yake. Usisahau, hii ni mara ya tano mutawalian Al Hikma Foundation inafanya jambo hili tangu ilipolianzisha rasmi mwaka 2023, na ndoa zote hizo ni matokeo ya mashindano makubwa ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni ya kila mwaka, ndipo hutangazwa jambo hilo. Kuozeshwa kwa vijana hawa leo kunafanya jumla ya ndoa 500 tayari zimefungwa chini ya Al Hikma Foundation tangu ilipoanza jambo hili, ambapo mwaka 2023 iliozesha ndoa 70, mwaka 2024 ikaozesha ndoa 100, na mwaka jana taasisi ikaozesha ndoa 200, 100 zikiozeshwa Bujumbura katika nchi ya Burundi na 100 zikaozeshwa hapa Dar es Salaam nchini Tanzania, na kwa mwaka huu ni 130. Kwa hakika hili ni jambo lililovuka mipaka ya kawaida. Al Hikma Foundation wamejenga daraja kati ya ndoto na uhalisia, kati ya ahadi na utekelezaji, na kati ya matarajio ya wengi na mafanikio yaliyogusa mioyo ya jamii nzima. Bila shaka jambo hilo lilikuwa ni naima kubwa na fursa adhim kwa wanandoa wote na ahali zao, kwani thamani ya kilichofanywa na Al Hikma hakipimiki kwa macho ya kawaida. Hili si tukio la leo tu, bali ni alama ya historia, ni darasa la jamii, ni mwanga ulioachwa katikati ya giza la changamoto za maisha ya ndoa kwa vijana wengi. Asante Al Hikma kwa kazi iliyotukuka. Dunia imeshuhudia, binadamu wameguswa na stara imepatikana. Ni wachache mno wawezao khiari ya kujikalifu wakati wa taklifu, au wasio na hofu ya kujiadhimu adhama inapohitajika. Mungu aipe nguvu taasisi hii na amjaze jaza njema rais wa taasisi Sharifu Abdul Qadir Al Ahdal, mkurugenzi mkuu wa Al Hikma na dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mwenye enzi na ulimwengu awajali viongozi hawa pamoja na wasimamizi wote wa jambo hili kheri na baraka zisizokatika, wawe mfano wa watu walioota mbawa za kheri, mbawa ambazo zitawafunika wakati wa baridi na kuwapepea wakati wa joto kali. Mola mlezi azilinde nyoyo zao, azitie nguvu katika nia zao, na walinde dhidi ya sumu ya vijicho na mishale yenye husuda na maneno ya wenye kukatisha tamaa. Asante kwa kuwa nami katika safari hii ya simulizi, maneno na taswira. Nimeongea mmeona, nimepita mmehisi, hivyo sina budi niweze kutua tanga kisha nitie nanga, na tutasikizana wakati mwingine palipo na majala ya muumba wa mbingu na nchi. Nataraji kama maji yakikupita hayakosi kukuacha na ubaridi, nami naamini haya maneno yamepita kwenu na kuacha joto la kumbukumbu na tabasamu la ndani kwa ndani. Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hii ni dokumentari fupi iliyoonyesha namna gani tulivyoliendea hili jambo, na lilikuwa msafara ulikuwa ni mrefu, mchakato ulikuwa ni mkubwa, lakini kama unavyofahamu dokumentari siku zote inatakiwa iwe fupi, na tukaona tukupe picha wewe pamoja na hadhira nzima ili mpate kujua ya kuwa hili jambo huwa linaandaliwa kikweli kweli na ni jambo ambalo limetengenezewa vigezo na masharti, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hatimaye tumetimiza ahadi ya ndoa 130 zilizojumuisha jumla kuu 500. Kama ulivyoona katika dokumentari, hatuwaozeshi tu bali tunawafunda. Tuliwafanyia semina wote hawa mabwana 130 na wachumba zao 130, na tuliwaandalia chai na chakula cha mchana, semina siku nzima, na tumewafunda na tumewaelekeza namna ya kuishi na wake zao. Mimi naomba kwa niaba ya taasisi Al Hikma Foundation nimalizie kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wito wangu kwa mabwana harusi. Taasisi Al Hikma Foundation inakuombeni kwa heshima na taadhima, muende mkaishi na wake zenu kwa wema. Nendeni mkawavumilie wake zenu. Wanawake ni hawa hawa, Na mwanaume shupavu ni yule ambaye anamvumilia mwanamke au mkewe. Ikiwa hautomvumilia baada ya miezi miwili au mitatu, tukaja kusikia katika zile ndoa 10 au 20 zimevunjika, sisi tutavunjika moyo, tutasikitika, tutasononeka na itakuwa hamjatutendea haki. Ndoa miongoni mwa misingi yake mikuu ni subira na uvumilivu. Tulikwambieni katika semina, hata wazazi wenu na wazazi wetu wasingelivumiliana, mimi na wewe leo tusingelikuja duniani. Baba na mama walivumiliana na ndio maana tukapatikana sisi leo. Kwa hiyo nendeni mkaishi na wake zenu kwa wema, na ikitokea sintofahamu na mkaona hapana, hili jambo lazima litoke nje ya nyumba yenu, kabla hamjachukua hatua zozote, tunawafungulia milango yote. Njoeni katika taasisi ya Al-Hikma Foundation, pana viongozi wazuri wa dini, pana mashekhe na maulamaa, watakuongozeni kwa mujibu wa dini namna ya kusuluhisha migogoro yenu. Kwa hiyo punguzeni jazba na msiwe na pupa, na tunasema msichukue hatua kuacha. Mtume wetu anatuambia miongoni mwa kazi za shetani za maizi ni kuvunja ndoa za wanandoa. Kwa hiyo msiende kumfurahisha shetani. Migogoro yenu suluhishaneni wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Mkiona hapana, mwanaume amekufika shingoni, njoo ugonge hodi katika taasisi, viongozi unawajua, utueleze sintofahamu mliokuwa nayo, sisi tunaweza tukaingilia tukawasuluhisha, ili mradi maisha yaendelee. Hili ni ombi letu kwenu. Lakini mwisho, muwapende wake zenu. Miongoni mwa misingi mikuu ya ndoa ya Kiislamu, mawaddatan wa rahma, mapenzi ya dhati na huruma. Msione aibu kuwapenda wake zenu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani mtu wa kwanza unayempenda hapa duniani? Kasema mke wangu Aisha. Hakuona noma wala kokoro. Akaambiwa tukusudie wake zako, tunakusudia wanafunzi wako na wafuasi wako. Akasema ala, basi baba yake na Aisha ndo nampenda kuliko wote. Karudi pale pale. Kwa hiyo nawe kawapende wakwe zako. Ukipenda boga malizia na upenda ua lake. Wapende wakwe zako, mashemeji zako, mpende mkeo, mvumilie mkeo. Ndoa ni ibada kubwa, ni nusu ya dini. Ukiivunja unarudi tena zero, nusu ya dini tena huna, bachela tena, shauri yako. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wa taasisi amenituma kutoa wito na ombi kwa Watanzania. Mambo makuu mawili. Watanzania, endeleeni kuiombea Tanzania. Tanzania ni katika mataifa yaliyo bora duniani, na kuiombea nchi ni katika mafundisho ya dini. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126 au 27, Nabii Ibrahim ambaye dini zote zinamkubali, sisi Waislamu tunamuita baba wa manabii, wenzetu wanamuita baba wa imani. Alipaaza sauti yake akamwomba Mola wake mlezi akasema, Rabbi ja'al hadha albalada amina, E Mola wangu mlezi, nakuomba ijalie nchi yangu iwe ni nchi ya amani. Kisha akawaombea maisha yaliyo bora, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia hii aya ya 126 katika sura ya pili, baba wa manabii na baba wa imani Nabii Ibrahim, nchi yake aliombea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza amani, jambo la pili maisha mazuri. Lakini cha kushangaza, amani ameitanguliza kabla ya maisha mazuri.
Kwa sababu anajua fika ya kuwa pahala ambapo hakuna amani, hakuna maisha mazuri, hakuna maisha yaliyo bora. Kwa hiyo Watanzania wote kwa dini zenu, kwa kuwa Nabii Ibrahima mnamkubali Watanzania wote na dini zote katika mafundisho yake, sunna yake, mwenendo wake, mila yake, alikuwa akiombea nchi yake. Hili la kwanza ni wito wetu wa kwanza. Wito wa pili, Watanzania tuwaombee viongozi wetu wanaotuongoza, kuanzia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote. Mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu anaitwa Al-Fudail ibn Iyad alisikika siku moja akisema, ninaapa lau Mungu angenifunulia nina dua moja tu ya kukubaliwa, dua hiyo nisingejiombea mwenyewe wala kuiombea familia yangu, la saraftuha fi sultani, dua hiyo ningemwombea kiongozi wangu. Akaambiwa kwa nini? Yani Mungu akupe fursa moja tu, ombi moja tu, dua moja tu, badala ya kuomba ya kwako binafsi na familia yako, unamwombea kiongozi wako. Akasema ndio, lianna fi salahihi salaha raiya, kwa sababu nikimwombea kiongozi wangu akafanikiwa, ndio kufanikiwa kwa raia wote. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na desturi ya kulaani viongozi wetu, kwa sababu wakiharibikiwa tunaharibikiwa sote. Sasa mtu mwenye akili hawezi kumlaani dereva wake. Yaani uko ndani ya basi, unatoka Dar unaelekea Mwanza, alafu unamwomba Mungu mlaani huyo dereva. Yeye tena afe kabisa kwenye steering. Akifa na utakufa tu, si gari itapinduka na utakufa tu. Kwa hiyo Watanzania tuwe tuna desturi ya kuiombea nchi na kuombea viongozi wetu wote kwa ujumla. Huu ndio wito wa taasisi Al-Hikma Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafasi yangu sasa hivi namkaribisha Mheshimiwa Waziri Mambo Ndani, karibu kwetu. Inshallah Mungu atakulipia kila la khairi. Mungu atajalie Tanzania, adumishe neema ya amani hii tunayo. Sehemu nyingine huwezi kupata, Mheshimiwa Waziri, nchi yote tumetembelea, huwezi kuona watu wanakaa hivi wanapendana pamoja, tofauti wa dini yao, tofauti wa rangi yao, tofauti wa lugha yao, isipokuwa Tanzania hii. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe amani yetu na amlinde Tanzania yetu na rais wetu na waongozi wote wa Tanzania. Wakukaribisha, falyatafaddal mashkuran majura, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini ambao tuko pamoja hapa siku ya leo, na nikianza na kiongozi ambaye alitangulia wa serikali, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndugu yangu Sixtus Mapunda ambaye amesimama pia kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru kwa kutuhakikishia usalama na hakika mnafanya kazi nzuri. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa chama na serikali ambao wamefika hapa na kwa kutambua na kuheshimu itifaki ilivyotajwa vizuri hapo awali. Na hivyo mniruhusu nami pia niweze kutaja wachache viongozi wetu wakiwa wawakilishi wa wengine, na kwa sababu na faida ya muda, na kwa sababu Mheshimiwa Sheikh Sharif Abdulkadir ambaye ni rais wetu na amefika hapa na amesema vizuri itifaki, kwa hiyo nitatembelea mle Mheshimiwa Rais ambamo amepitia, ambaye ni rais wa Al-Hikma Foundation yetu.
Lakini vivyo hivyo nikitambua kwamba leo ni siku muhimu kwa wenzetu ambao wamefunga ndoa kwa halali kwa mujibu wa dini yetu, matakwa ya dini, lakini pia sheria zetu za nchi. Kwa hiyo sitakusudia kuchukua muda mrefu sana kwa sababu mazuri mengi yamezungumzwa na watangulizi wangu, na kwa sababu hiyo mabwana harusi hawa wanaweza wakawa wanaona tunawachelewesha. Kwa hiyo niwaombe kwamba sitawachelewesha kabisa na niwahakikishie hilo. Waheshimiwa viongozi, tukiongozwa na Mheshimiwa Sheikh Sharif Abdulkadir, Rais wa Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama nilivyokwisha kutaja, waheshimiwa viongozi na mwakilishi wa msajili wa jumuiya za kiraia ndugu yangu Luko Mbwilo, ndugu waalikwa wote, na kama kuna mtu sijamtaja Mheshimiwa Rais ataingia kwenye kundi la mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Waheshimiwa viongozi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuturuzuku sisi fursa ya kuweza kukutana katika hadhara hii muhimu kwa siku ya leo. Na ni matakwa yake Mwenyezi Mungu pia ambaye yeye alimu kwa maono yake, lakini kwa pia kwa mapenzi yake ya dhati alimfanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, kuniteua mimi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hivyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais kunipa dhamana hii. Hakika namshukuru sana, na kubwa mbele ya viongozi wangu wa dini na halaiki hii au katika hafla hii muhimu. Niwaombe sana muendelee kuliombea taifa letu, muombe kiongozi wetu, lakini pia mimi mniombee kwa dhamana hii ambayo nimepewa. Waheshimiwa viongozi kwa ujumla, pia niendelee kuchukua fursa hii kuwapongeza sana sana Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi mkuu na wote ambao wamehusika hapa, mashehe wetu, lakini kwa kibali cha mufti wetu pia wa Tanzania na viongozi wote katika dini ya Kiislamu na BAKWATA kwa kuruhusu na kutoa ushirikiano mkubwa kwa Al-Hikma Foundation kwa wakati wote. Mmekuwa mkitoa ushirika mkubwa na mimi nimekuwa shuhuda kwa kweli wa shughuli hii nzuri na nzito ambayo imekuwa ikifanyika karibia kila mwaka, ukiacha mashindano ya Qur'ani tukufu ambayo yanatusaidia sana sisi katika kipindi hicho. Tunaona ni mashindano, lakini ni sehemu pia ambayo sisi viongozi wa serikali lakini pia taifa letu tunapata fursa ya neno la Mungu kusemwa katika ardhi ya Tanzania, na hivyo tunapata baraka. Tunawashukuruni sana kwa mashindano haya, na mimi nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, na niwaahidi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha mashindano ya Qur'ani tukufu yanafanyika bila kukwamishwa kwa namna yoyote. Lakini pili, Al-Hikma Foundation kwa kuona umuhimu huo mlizaa wazo jingine la kutoa kama huduma kurudi kwa jamii, kwamba likaasisiwa wazo la kwamba wakati fulani waweze kutafutwa vijana na kwa sifa na vigezo hivi zaidi ya 10 ambavyo wamevieleza waweze kusaidiwa kufunga ndoa. Ni jambo kubwa sana na ni sadaka na thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yoyote yule ambaye anatamani kuunganisha watu katika upendo na amani na kufuata masharti na misingi ya dini anafanya jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa nizidi kuwashukuru sana Al-Hikma Foundation kwa kazi hii ambayo mmeifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza hapa, na mimi ni shuhuda wenu, na tena tu sio shuhuda, ni moja wa muumini wenu ninayeamini kwenye mambo mazuri ambayo mnayafanya. Nakumbuka mwaka 2024 katika ukumbi huu huu hapa nilihudhuria shughuli kama hii ambapo ulikuwa unafungisha ndoa 100, na katika ndoa bado pia, pamoja na kwamba mkurugenzi amejibu hapa kwamba wanaangaliwa wale walio na kazi ambao wana kipato, lakini nilijifunza pia mwaka 2024 mgeni rasmi alikuwa wakati huo naibu spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Nilikuja naye hapa na shughuli hii ilifanyika. Lakini ziada ya hapo, Waliweza kutoa pia zawadi ya mtaji kwa vijana mbalimbali ikiwemo bodaboda na bajaji. Hivyo kwa kweli nawapongeza sana, naomba tuwapigie makofi sana viongozi hawa kwa kazi hiyo nzuri na kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Baada ya shukrani hizo, nizidi pia kuwaeleza ndugu zangu kwa kifupi kwa yale mazuri ambayo yameelezwa, na mimi sikusudii kwenda neno kwa neno, kwa kuwa haya yaliyofanyika tunaweza kuona kama ni jambo la kawaida la kijamii lililopo au ni la kidini, lakini katika muktadha na hali ya serikali ni jambo la baraka kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ukiacha kuwa ni jambo zito na ni matakwa ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndoa ni kiini cha msingi, ni nguzo imara na kiunganishi kati ya uwepo wa serikali, lakini pia ni kiunganishi muhimu cha masuala yote ya amani na usalama wa taifa lolote. Maadili ya jamii yanaanzia kwenye ngazi ya familia, na kama kukiwa familia zetu zina maadili yaliyo mema, tafsiri yake ni kwamba wale wote wanaotokana na familia baba na mama na watoto watakaotokana na baba na mama wenye maadili mema ya kidini na maadili yenye misingi ya kufuata sheria na taratibu za nchi, maana yake ni kwamba mtoto atakayezaliwa atazaliwa kwenye familia iliyo na maadili, familia iliyo na msingi mema, familia iliyo na mtu ambaye atakuja kuzaliwa, mtoto yule atakulia kwenye maadili, atakuwa na uzalendo, atakuwa na utaifa, atakuwa na hofu ya Mungu. Lakini mtu huyu ndiyo ambaye baadaye tutamtarajia kuja kuwa kiongozi, aidha wa dini au kiongozi wa serikali. Kwa hiyo msingi wa familia ndio msingi mkuu wa maadili ya taifa lolote. Mila, tamaduni na desturi zetu zimejikita katika familia, ngazi ya familia, kwa sababu leo tukizungumzia ulinzi na usalama wa taifa letu, tunaangalia zaidi kwenye taifa, tunaangalia kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa familia zetu kama haziko salama, viongozi wangu wa dini, mashehe wetu, rais wetu pamoja na mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, kama ngazi ya familia hakuna maadili, maana yake utarajie kama baba sio mhalifu, mama ni mhalifu. Kama hakuna maadili, utarajie watoto watakaozaliwa pale watakuwa wahalifu. Kwa hiyo wataingia kwenye mgogoro wa kuvunja maadili ya dini, wataingia kwenye mgogoro wa kuvunja maadili ya mila, tamaduni na desturi, wataingia na kujikuta kwenye mgogoro wa kuvunja sheria za nchi, na matokeo yake utajikuta tuna wahalifu. Maadili ni msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote lile. Tunafahamu waheshimiwa viongozi, katika ngazi hii ya familia, ambapo tunaamini familia moja na ya pili ndio zinatengeneza jamii, na familia ya pili na ya tatu na ya nne hatimaye zikawa 10 au 15 ndizo zinazotengeneza kitongoji, mtaa au kijiji. Katika ngazi hiyo ya familia, watu hao wote wanaokutana, tukiitana kwenye kata, tukiitana kwenye kitongoji, tukiitana kwenye tarafa na hatimaye tukaitwa wilaya, maana yake ni muunganiko wa familia mbalimbali. Kwa familia hizi kama maadili yametengenezwa vilivyo, viongozi wetu wa dini wamefanya kazi nzuri ya kukumbusha wakati wote maadili yaliyo mema, misingi iliyo mema, namna ya kuishi kwenye familia, namna ya kuishi kwenye jamii. Maana yake ni kwamba wilaya hiyo nzima itakuwa ni familia, ni wilaya inayounganishwa na familia zenye maadili yaliyo mema. Na wilaya na wilaya itatengeneza mkoa, na hatimaye mkoa na mkoa tutakuwa na taifa ambalo lina misingi ya maadili yaliyo mema. Tutatengeneza taifa ambalo lina misingi ya kuzingatia uzalendo. Tutatengeneza taifa ambalo lina misingi iliyojikita kuanzia ngazi ya chini na kwa kufundwa vyema na misingi ya imani, tunatengeneza raia walio wema, wenye utu, umoja, amani na mshikamano. Kwa ndugu zangu, mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kunialika hapa kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Na mimi nimeshuhudia na kujifunza mengi siku ya leo. Nilikuwa nikisikia hapa waliokuwa wakifungishwa ndoa, mmoja katika majina, nitatumia majina ya la dhahania, sitataja jina halisi, lakini nimesikia kuna jina la kwanza limeanza jina la Kiislamu, labda ni Shaban, Lakini katikati unakuta ni bin labda Joram au John, na mwisho anamalizia jina la kienyeji kama Katambi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunaweza tukawa kwenye dini ya Kiislamu, lakini pia baba yako anawezekana akawa ni Mkristo, na mwishoni ukamalizia jina la Katambi ambalo haliko kwenye Ukristo wala Uislamu, hili ni jina la kienyeji. Kwa kumbe ni ushahidi kwamba pamoja na kuwa na dini zetu, mila, tamaduni na desturi, tunafungamanishwa pamoja kupitia dini zetu. Hakuna mtu hata mmoja, nimesikia hapa katikati linatajwa labda jina la Kikristo na tukawa tunateta pale na Mheshimiwa Rais pamoja na Arehadi ameondoka Musa, tukawa tunasema kunawezekana kwamba tukaishi kama taifa moja na jamaa moja lisilokuwa na misingi ya ubaguzi wa kidini, na kila mmoja akafanya shughuli za kidini bila kumkwaza mwingine. Leo hii dini ya Kiislamu ingekuwa na ubaguzi, mimi Katambi nisingekuja kuwa mgeni rasmi. Nawashukuru sana, mmekuwa mfano na kielelezo kwa taifa letu. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Hii ninaonyesha umoja, amani na mshikamano tulionao. Tatizo letu sio dini. Tatizo letu ni changamoto zinazotukumba. Changamoto mbalimbali za kwenye maisha, changamoto mbalimbali zinazokuja mbele yetu, tukabiliana nazo kwa pamoja bila kuulizana dini zetu, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatamani kuona tukiwa na amani, tukiwa na upendo. Leo mimi ni Mkristo, nimekuja kama mgeni rasmi hapa. Vivyo hivyo inawezekana kesho nikasilimu. Ndio kazi kubwa alikuwa naifanya baba yangu rais pale na mwakilishi wa mufti. Unaweza ukashangaa kesho nikaja na jina hapa na nikaitwa Alhaji, na ilikuwa imekwisha kuanza hapo nadhani, au sio? Kwa hiyo inawezekana. Haya mambo yanawezekana. Sisi ni ndugu na jamaa moja. Na kwa bahati nzuri sana inawezekana vivyo hivyo Mheshimiwa Rais na mwakilishi wa mufti wetu, kuna uwezekano mimi ningekuwa Muislamu wa kwanza nyumbani. Lakini kwenye ukoo wetu wapo, tunao ndugu zangu Waislamu wapo wengi tu. Lakini vivyo hivyo katika Uislamu, ukiacha Uislamu wetu tunaweza tukabishana kwa labda kuwepo mwingine Simba au Yanga. Vivyo hivyo kwenye familia wetu wa Simba na Yanga wapo, uongo kweli? Lakini vivyo hivyo inawezekana mwingine akawa chama kile au chama hiki, si ndio? Kama mimi niko CCM, inawezekana kwenye familia au kwenye ukoo kuna mmoja yuko chama kingine, uongo kweli? Hivi visitutofautishe, kubwa zaidi vituunganishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunaye mmoja mwingi wa rahma. Kwa sababu hata maandiko matakatifu ukiangalia kwenye Biblia takatifu, Qur'ani tukufu ina mafunzo mengi, ina hadithi nyingi za Mtume na mafunzo makubwa ambayo yanaleta na kuonyesha matendo ya huruma pengine hata kuliko kwenye Ukristo. Na mimi ni shuhuda kwa sababu nimepata bahati ya kuwa kwenye haya maeneo yote mawili. Nimeishi na kukulia kwenye Uislamu nikiwa mdogo, na ndugu zangu hawa wameambiwa leo, ndugu zangu wameoa. Mimi nilitaka kubadilishwa dini na mke. Kwa hiyo ujue mke alivyo na nguvu. Hongereni sana kwa kuwapata. Kwa hiyo inawezekana kwamba tukaishi kama ndugu na jamaa moja, na makubwa ambayo wameasa ndugu zangu hawa katika zama za sasa, tunajua changamoto nyingi ni za mmomonyoko wa maadili kwa asilimia kubwa, na haya yote yanachochewa tu na hali mbalimbali. Sasa ni vizuri sana yale yaliyotuasa hapa tuyazingatie kwa ukubwa sana. Nimejifunza, yapo viongozi wangu hawa wa dini, mashehe wameeleza hapa, wameeleza namna mbalimbali ya ndoa ambavyo inapaswa kuwa, na mimi kwa kweli nimejifunza baadhi ya mambo sikuwa nayo. Kwa hiyo dunia yetu ni kujifunza kila siku. Lazima tutumie nafasi ya kwenda msikitini kama jinsi ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuasa. Tukumbuke zile swala tano, tushikilie imani yetu, kwa sababu imani ndiyo inayoweza kutuvusha. Pepo lako unaliandaa hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie fursa hii kuendelea kujikumbusha, na kila wakati mimi nimejifunza baba, siku nyingine hata msiponialika nitakuja mwenyewe, kwa sababu ndoa ni jambo la kujifunza kila leo. Shehe wangu pale ameeleza kwamba ndoa ina mambo matano. Katoa misumari ya moto sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Na nikajifunza kwamba kumbe kwenye ndoa wakati mwingine msiwe wote wajuaji, mmoja awe mjinga kidogo, na ujinga sio tusi.
Ujishushe ili mambo yaende. Ukijifanya mjuaji kwenye kila jambo, mambo hayaendi. Na mwanaume kumbe tunapaswa kuwapenda. Hata kwenye Biblia takatifu inaeleza kwamba, imeeleza kuna mstari mmoja unasema, enyi wanaume wapendeni, ishini na wake zenu kwa akili. Hawakusema muishi nao kwa magari, hawakusema muishi nao kwa majumba, hawakusema muishi nao kwa vitu vyovyote, kwa akili. Na ndicho hicho kimekuja kuthibitishwa na shehe alivyokuja kugonga zile misumari mitano ya moto hapa, kwamba kuishi naye kwa akili na maarifa, kwa maana ya kwamba ambaye hajaoa hana akili. Kwa hiyo ndio maana tujitahidi ambao wengine kama hawajaoa wawahi kuonekana wana nini? Wana akili na maarifa. Lakini vivyo hivyo ambaye ameoa leo una akili pia. Ukifika kwenye ile ya mwisho hapa, shehe alikuwa anasema tumekubaliana kwa mahali tuliyokubaliana na tuishi kwa nini? Kwa wema, na itakapobidi au isivyo bahati tuachane. Kwa hiyo isivyo bahati tuiombee isiwepo, kwa sababu una akili, ndoa yako itadumu, hakikisha hamuachani. Kwa hiyo ni password kumbe Mwenyezi Mungu ametupa tutumie akili na maarifa ili ndoa hiyo tusiweze kuiachilia. Tutafahamu waheshimiwa viongozi, jambo moja kubwa ambalo pia nitatamani kulisema na kulizungumza. Ndugu zangu, mbali na kazi nzuri ambayo leo imefanyika na mengi mema ambayo Al-Hikma Foundation pamoja na Mheshimiwa Rais wake na katibu na mkurugenzi wake mkuu wameendelea kuifanya kama taasisi imara mojawapo ya kidini, Wizara ya Mambo ya Ndani inahusika na usajili wa taasisi, na ndugu yangu pale Rubwiro leo yuko naye, tumekuja naye hapa kwa niaba ya Kihampa. Katika usajili wa taasisi za dini, zipo taasisi nyingi zimesajiliwa, lakini nyingi zinaweza zikawa hazigusi maisha na mioyo ya watu kwa kiwango cha juu kama Al-Hikma Foundation. Kwa hiyo niombe na iwe rai yangu leo kutumia fursa hii kuomba taasisi zote zilizosajiliwa za Kikristo na za dini nyingine na za Kiislamu kuiga mfano mzuri ambao Al-Hikma Foundation leo wametufundisha. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri na la kiimani. Kuunganisha watu kwenye ndoa kufikia 500 si jambo jepesi, ambapo wewe unatoa ufadhili wote, unatoa mafunzo, unatoa mahali, unakwenda kulipia watu mahali, lakini pia unaendelea kuwalea na kuwahifadhi. Kuna kipindi hapa walitoa mitaji, walitoa vyombo mbalimbali na watu wenye ulemavu walikuwepo. Nakumbuka 2024 wakawajali kuwapa bajaji za kwenda kuanzia maisha. Ni jambo kubwa lenye thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni msaada mkubwa sana kwa ulinzi na usalama wa taifa letu. Leo tunao vijana wengi ambao hawana cha kupoteza, kwa sababu akienda hana mke, hana majukumu, hana wajibu, hana cha kupoteza. Huyu mtu ni rahisi sana kuingizwa kwenye makundi ya kihalifu. Leo hii tumefikisha idadi ya watu 500. Tazama vijana hawa, Mwenyezi Mungu amewaona na shetani amewakataa, walivyopendeza siku ya leo. Manake ni kwamba hawawezi kushiriki katika uhalifu. Sisi kama taifa mmetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Vijana 130 hawa wangeamua kwenda kushika mtutu wa bunduki, wangeamua kushika visu, wakakaa kwenye mitaa yetu, uhalifu ungekuwa kiwango cha juu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa usalama anajua madhara yake ambayo tunayapata. Vivyo hivyo wangeweza kuwa hao walioitwa panya rodi, panya buku, wameitwa kwa majina mengi hapa. Lakini leo tumepata viongozi safi wenye maadili mema ya dini na mafundisho yaliyo safi. Maana yake maswala ya zinaa mitaani hayatakuwepo kwa sababu tayari mna njia. Sisi kama vijana tunaambiwa kama umeshindwa popote pale kupata pesa ya mkupuo kwenda kufunga ndoa, Al-Hikma Foundation wako hapa. Na hii itahamasisha hata walio wa Kristo kuweza kwenda kwenye njia hiyo iliyo ya haki, kwa sababu kijana kuishi kwa zinaa nayo pia ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, ni mambo ambayo hayampendezi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo kwa kweli limefanyika, na sisi tunaendelea kuhamasisha katika eneo hili, hata wale vijana ambao, na sisi kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani, tunapotokea kwamba vijana tunawahitaji kwa ajili ya ujenzi wa taifa lenu, kwa sababu mmefundwa katika misingi ya dini, mmeandaliwa vizuri Karibuni pale tunapotoa nafasi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kutoa nafasi za kwenda kulitumikia taifa lako, mjitokeze kwa wingi. Vipo vyombo vya ulinzi na usalama, zipo taasisi za serikali ambazo zinatoa nafasi za ajira. Zinapotokea, karibuni ili muweze kulitumikia taifa lenu. Ulinzi wa taifa letu unatutegemea sisi. Takwimu imetolewa hapa na shehe wetu wa mkoa. Inasikitisha kidogo, lakini ndiyo kwamba tuone kwamba tuna wajibu wa kwenda kufanyia kazi. Nilikuwa namsikiliza akisema takwimu na taarifa ya taraka ambazo zinapatikana sasa. Kasi ya taraka ni kubwa kuliko ndoa zinazofungwa. Unaweza kuona kuanzia 2023 Al-Hikma Foundation imefanya kazi hiyo na Mheshimiwa Rais, mmefungisha ndoa 500, lakini taarifa zinasema talaka ni 1180 kwa mwaka. Lakini pia migogoro ya ndoa ni zaidi ya 97,380. Chanzo ni nini? Ndicho utakuja kugundua. Moja ya vyanzo ambavyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani navitambua, ndoa nyingi leo zinavunjika, chanzo namba moja ni watu kulegalega katika imani, kutokuwa na imani thabiti, kutokufuata mafundisho yaliyopo. Mtoto amekuwa kwa sababu amekuwa na ndoa hizi ambazo wazazi hawatekelezi wajibu wao, haendi madrasa mpaka anakuwa mtu mzima, hata msikitini hajawahi kukanyaga, lakini anaitwa Muislamu. Huyo hatakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo hata haya mafunzo viongozi wetu wanayoyatoa hayazingatiwi. Kwa hiyo ni chanzo cha migogoro ama talaka. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu Waislamu, twendeni tukakutane na viongozi wetu wa dini kila jinsi na wakati ambavyo dini yetu inatutaka kwenda. Tuhudhurie, twende kwenye ibada zetu msikitini, twende. Lakini pia pale inapotokea kuna mawaidha, inapotokea kwenye mashindano, mambo yote yanayohusiana na dini ni muhimu sana kwenda kule, kwa sababu shetani huingilia nafsi zile ambazo hazina hofu ya Mungu. Lakini vivyo hivyo vyanzo vingine, ukiacha hilo, hata kwenye Ukristo kule kuna Sunday school na uhudhuriaji wa makanisani umeshuka na kupungua. Watu hofu ya Mungu imekuwa chini sana. Kwa hiyo lakini jambo jingine kubwa ni tamaa. Tamaa imekuwa juu. Tunadhani kwamba watu hatuwezi kuvumiliana tena kwenye ndoa. Hauwezi kuvumilia kwa sababu unatamani kupata vitu na mali. Vitu hivi si vya msingi kuliko upendo. Tumetanguliza thamani ya upendo kwenye vitu kuliko upendo baina yetu sisi wenyewe. Lakini pia jambo jingine ni changamoto za maisha. Inaweza ikawa uchumi, kushindwa kuvumiliana, ambazo mengine wameyaeleza vizuri zaidi hapa. Lakini masuala ya changamoto mbalimbali za kiuchumi ni sisi kufanya kazi. Na ndio maana Al-Hikma Foundation wamesema kwanza uwe na kianzio cha kufanya kazi, na hatua ya pili utasaidiwa. Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa. Kwa haya yote ni maeneo ya vyanzo mbalimbali. Uaminifu nayo pia ni eneo jingine. Tuendelee tukawe waaminifu kwenye ndoa zetu, na pale ambapo inabidi au inapolazimu tukafate misingi ambayo tumeelezwa kupitia dini. Hivyo ndugu zangu, nizidi kuwasihi na kuwashukuru na kuwaasa, kwa sababu hotuba hii sikutamani kusoma kama ilivyo, kwa sababu ya kutambua umuhimu na muda ambao tunao umekuwa finyu, lakini nizidi kuhakikishia taifa letu liko salama sana kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema wilaya yake ya Temeke iko salama na ametoa salamu za mkoa uko salama. Mimi niwape kwa ujumla mikoa yetu, taifa letu liko salama sana. Ambalo nitaomba na naomba rai, nitoe rai kwa ukubwa. Moja, tulipende taifa letu. Hatuna taifa jingine ndugu zangu. Viongozi wetu wa dini tunawaomba sana muendelee kutusaidia kusimamia, kuhubiri, kutoa mawaidha, lakini pia katika ibada kila wakati kukumbusha umuhimu wa amani. Tunatambua yanayotokea na yanayoendelea duniani kote, si Tanzania peke yake. Ni lazima mjue rasilimali tulizo nazo kama taifa ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia ndio kinaweza kikawa chanzo cha migogoro. Ni Tanzania peke yake Hapa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni Tanzania peke yake ambayo inaweza ikawa na njia inayoweza kurahisisha nchi nyingine zaidi ya 8 zinazopakana na sisi katika masuala ya kiuchumi kuwa njia sahihi. Ni Tanzania peke yake iliyo na rasilimali nyingi, ukiacha madini, mbuga za wanyama, mito, mabonde na bahari. Ni Tanzania peke yake sasa iliyobaki ikiwa na ardhi yenye rutuba. Ni Tanzania peke yake imebaki kuwa eneo lenye kielelezo cha amani. Ni Tanzania peke yake iliyobaki katika misingi ya sheria na sera ya ujamaa na kujitegemea. Wenzetu hawapendi kwa sababu leo vita kubwa iliyopo duniani ni vita ya kiuchumi. Na wanaokuja kwa vita ya kiuchumi hawaji kwa mtutu wa bunduki. Wanakuja kwa vita inayoitwa, wanafanya economic espionage, economic intelligence na economic welfare. Vita hizi zinapiganwa kwa akili. Ni kuchonganishana baina yetu kati ya dini na dini, ili mpasuko utokee, waje hao wasuluhishi wanaopaswa kutoka huko wanakodhani kwamba wao ni sahihi. Mipasuko inaweza ikaletwa kupitia vyama vyetu vya siasa. Kauli kali, uchochezi na uchonganishi unafanywa. Wakati mwingine unamuona mtu ni katambi anazungumza pale, anazungumza kwa kumkera mtu, kwa kumuudhi, kwa uchonganishi na uchochezi, ili aghadhabike na matokeo yake yatokee mapigano. Katika mapigano hayo watakuja wasuluhishi wanaoitwa wasuluhishi wa kimataifa. Katika mapigano hayo watakuja wengine ambao hawasuluhishi, wanasaidia namna ya wewe kushinda vita au mapigano. Watafadhili silaha, kwa sababu kuna wengine, kwa sababu kama nchi ina amani hakuna tena, haiwezi kuwa soko la silaha. Uongo kweli ndugu zangu? Kuna watu wanatengeneza silaha usiku na mchana, hawana pa kuziuza. Soko lao ni kuhakikisha kwamba walau kuna nchi kadhaa kadhaa zinapigana. Kuna watu wamefikia uchumi wa kiwango cha juu ambapo fedha zao zipo, hazina pa kwenda, inabidi zili zizunguke, lazima wakopaji watokee. Jinsi kama hata kwenye jamii ilivyo. Inawezekana biashara yangu mimi inahusika na kuuza sanda. Uongo kweli? Sina hakika, lakini inawezekana kama biashara hivi, huyu anaweza akasemaje biashara yangu nzuri au mbaya? Kwa Wakristo kule anauza mtu, kwa mfano kazi yangu mimi ni kutengeneza majeneza. Ikitokea watu hawaugui na mambo hayaendi, mimi nitafurahia, nitakaa sawa sawa, kwa sababu kipato changu kimepungua. Uongo kweli? Ingawa nadhani huwa hawatuombei hivyo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwamba wasituombee tusipatikane kwa wingi. Lakini kuna misimu. Msimu wa corona mambo yalikuwa mazuri, mavuno yalikuwepo. Uongo kweli? Sasa ndivyo tunavyojaribu kuangalia hata kwenye mataifa. Mataifa leo duniani yanaangaliana, wenye nguvu wanawaangalia wanyonge waendelee kuwa wanyonge, na waliopata nguvu ya kati wanawaangalia wanyonge kama ni soko lao. Haya yapo ndugu zangu. Sasa tuombe sana, kama Wizara ya Mambo ya Ndani ni waombe. Vita zote duniani zimeanza kwa maneno na zimepiganwa kwa silaha pengine kali zaidi, lakini Mwenyezi Mungu mwisho anaweka kauli zilizothabiti. Vita hizo huisha kwa maneno, sio kwa wingi. Lakini matokeo yake tulienda kuzaa wakimbizi, wakalazimika kwenda kwenye nchi ya jirani. Sisi Tanzania leo ikitokea mabaya tutaenda wapi? Kila mmoja wetu hapo alipo, kwa umoja wetu kama Watanzania, bila kujali dini zetu, bila kujali vyama vyetu, tujiulize leo Tanzania yakitokea machafuko tutaenda wapi?
Nchi gani ambayo ni salama na sahihi sisi kwenda kama wakimbizi? Majibu yatakuja kwamba tuendelee kuipenda taifa letu. Viongozi wa dini nizidi kuwashukuru sana, BAKWATA na viongozi wote wa taasisi mbalimbali za dini ya Kiislamu, mmeendelea kuwa karibu na taifa letu, mmeendelea kuwa karibu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mmeendelea kuwa karibu na viongozi kwa wakati wote, mkituombea kwa ukaribu sana na kutuasa. Hata wale ambao walifanya kwa kukengeuka katika Uislamu au Ukristo, ambapo walitoa matamshi makali ambayo pengine yalitaka kuleta uchonganishi, mliwaita na kuwasuluhisha, kwa sababu hata sisi kama Watanzania ni muhimu tukajua ni wakati gani Katambi anazungumza kama Katambi, sio waziri wa mambo ya ndani. Ni wakati gani Katambi anazungumza kama yeye, kwa sababu kuna wakati wengine anaweza akazungumza Katambi akatoa kauli mbaya ya kidini ikaaminika ni Wakristo wameamua kufanya hivyo. La hasha, hakuna mtu aliyetumwa kulifarakanisha taifa letu. Na wakati mwingine tujue, na sisi tuendelea kuchukua hatua kwa wale ambao wanaleta kauli chonganishi na chochezi ambazo zinaondoa upendo na umoja na amani katika taifa letu. Waheshimiwa viongozi wangu wa dini, nikimalizia, sisi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa vijana wenzetu hawa, nimekuwa nikiangalia ule umri, ni vijana wadogo kwa maana ya umri wa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Katika upande wa serikali, vijana walio kwenye biashara, walio kwenye kilimo, walio kwenye madini na maeneo mengine yoyote, zipo pia fursa za kiuchumi ambazo zinatolewa na serikali. Kwa kutumia fursa hizi, nitaunganisha taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation pamoja na mamlaka zote zinazotoa mikopo, unganisha masuala ya fedha, ajira na uwezeshaji wananchi kiuchumi, ili hawa vijana ambao wameoa leo wanasema hawakupata fedha za mkupuo wawe na uwezo wa kuingia kwenye chaneli mbalimbali za kiuchumi za serikali.
Mtazamaji wa Kishki TV, kufikia hapa hatuna la ziada. Tukumbuka hapa ilikuwa ni katika ukumbi huu wa DYCC hapa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ndoa 130 hii leo ndio zimetamatishwa, kwa maana zimefungishwa zote, na muda huu hivi sasa ni ibada ya kula ndio ambayo inaendelea, na baada ya hapa bwana harusi hawa watakwenda kuwapa mikono ya wake zao ambao tayari sasa wameshakabidhiwa rasmi kisheria. Hakika ni furaha kubwa sana kwa Al Hikma Foundation kutimiza kile ambacho walikiahidi kunako siku ya mashindano makubwa ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni. Vyombo mbalimbali vya habari viliweza kurusha live tukio hili. Naamini wewe mtazamaji ambaye hukuwa sehemu ya watu ambao walihusika hapa kwa maana ya kuja kuhudhuria live, lakini pia ulifuatilia tukio hili, imani yangu ni kwamba umeweza kufurahi na kuenjoy na hichi ambacho umeweza kukisikiliza. Kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Kumbuka Kishki TV tulikuwa mubashara tukirusha live haya yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV, namzungumzia Al-Akhi Ahmad Anton Kimamba, namzungumzia Abdul Karim Ibn Abdurrahman, Juma Said Saif, bila kumsahau Abed Hiza, pia alikuwepo ndugu yetu Hussein Ibn Omar Almasi Oba, pamoja naye pia alikuwepo Omari Salum Ng'anga, chini ya usimamizi wa Al-Akhi Awadhi Jumbe. Mwenzangu alikuwa ni Khalid Ibn Omar.
Abeid Hiza, Tarik Najim,
Asante sana Tarik Najmi, Allahu Akbar.
lakini pia kushirikiana na kikosi cha Al-Hajar Taufik pamoja na Salim.
Aywa, kutoka Mombasa nchini Kenya. Asante sana Khalid kwa ukumbusho huo. Al-Hajar, shukrani kwao. Asante pia mwenzangu alikuwa ni Khalid bin Omar, mimi ni mwana wa Mali Mashi. Bye bye.